Hapa ndo niko kwa mama mwenyewe Kizimkazi, rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu ndo kila kitu. Na hizi fulana nazitoa mwenyewe kwenye kiwanda chetu. Tuna pisi kama takriban hata milioni zinafika. Watu wengi walinisumbua sana, Doto tunataka fulana za mama, hasa watu wa mikoani. Ndio maana logo yetu karibu Tanzania. Sawa? Au nilikuwa Tanzania ndo logo yetu. Na mimi ndo kila kitu. Hizi watu wengi sana nimewapelekea Zanzibar, Mwanza, Ulaya, Marekani. Wewe angalia klipu zetu mpaka Marekani, wapi huko Thailand watu wanazo wanamizivaa. Nilikuwa Tanzania. Sawa?
Doto, mlikuwa mnafanya delivery au ulipeleka huo mzigo hizo nchi za nje peke yako?
Na wewe una akili sana maswali yako. Pisu kama hivi. Yaani kwanza mtu ukifika tu airport akiona tu sura ya mama. Kwa hiyo vitu vyote ni free. Nini mzigo wa mama? Unaenda wapi? Unaenda Marekani, ni bure tu. Hivi vitu havilipiwi, utaenda jela. Labda nikwambieni nyie, hivi vitu vya mama havilipishwagi hela kwenye ndege, mtaenda jela. Yaani hizi pisi ukishika tu pale unasukuma kwenye kitololi mabox, wakiona tu saini Kizimkazi ni bure. Haya, wewe huyu mama unamuuzaje?
Kwa nchi za wenzetu huko t-shirt za Mama Samia Suluhu Hassan zinapokelewa vipi?
Sasa huko ndo zinaenda, zinapokelewa kwa shangwe na zinauzwa hela nyingi kwa sababu ni utamaduni. Ni rais wetu wa Tanzania anapendwa Afrika. Kule sasa ndo wanauzika mama kwa hela nyingi, madola na madola wazungu wanavaa. Na ukimwona mzungu kavaa fulana ya mama Ulaya, huyu ana hela, ni kiongozi au ni balozi, ni mtu mwenye hela. Kwa raia mwingine mwingine unajua labda ni watumishi wa umma wa serikali na zinatoka kwa oda. Wewe mbona una? Una fulana yako ya ITV chafu hiyo. Huyu mzima kweli huyu? Wewe mbona una? Mwangalie fulana chake. Vinachoma vinaumiza kwenye jua vilailoni. Huyu mama Kizimkazi kitambaa hichi official. Nilikuwa Tanzania. Kwa hiyo jamani, wateja wangu pisi zimeingia, mnaotaka kuwa pamoja na mama mnione. Sawa? Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, au kwa jina lingine Mama Samia Suluhu Hassan, na hapa ipo. Au kwa jina la nyumbani kwetu kule Kizimkazi. Mje kwa wingi, pisi ninazo, nilikuwa Tanzania, namba ya simu nitakuwekeeni. Lazima uvae familia, mkeo, watoto. Huyu ndo mama yetu, ndo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na ndo anaotupa ajira. Hapa kazi tu. Hivyo tunaupiga mwingi.
Shamba elewi. Shamba elewi.
Wewe ndo uelewe, watoto washaelewa. Mama ndo kila kitu. Wewe ndo uelewe.
Doto, kuna tulilolisahau. Umesema kuwa hapa ipo.
Hapa ipo kweli eh.
Watu wanatamani siku moja uwaonyeshe.
Siwezi, na mheshimu rais wangu wa Jamhuri ya Muungano.
Unasema huwezi kuonyesha kwa sababu umesoma.
Nimesoma na nimefundwa na mama. Nimepewa maelekezo. Unajua vitu hivi kabla hujapewa kwanza unapimwa akili. Si akili zako kama wewe uliosuka mabutu haya. Nywele zina rangi sita kama chatu.
Lakini kipindi cha nyuma umesema mke wako ameishia la tatu, wewe la nne, jumla la saba. Umesoma wapi tena?
Sasa la saba hujasoma. Huyu yuko sawa kweli? Jamani, nilikuwa Tanzania, nazo kwa wingi zimeingia. Rais wetu wa Jamhuri Mama Kizimkazi, hapa kazi endelee, tunaupiga mwingi. Mje kwa wingi, mchukue mafulana ya mama sikukuu. Nyie Wachaga wenzangu, mkienda wapi huko nyie Wasukuma wenzangu, pisi ninazo za mama. Wengi watu wangu wa Mwanza mnanisumbuaga DM. Pisi zishaingia na sasa hivi nakuwekeni namba ya simu ya kampuni. Sawa, mimi ndio Magari kama wakala balozi mwakilishi. Lakini sasa hivi chini hapo nakuwekeni namba ya kampuni. Kwa hiyo yote anaotaka kumvaa mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kuna namba nitaweka chini hapo, piga utaletewa paka ulipo delivered. Sawa? Wote tuwe pamoja, uzalendo ndio unaotakiwa.
Yaani upendo ulionao Doto ndio huo huo kwa mama, ndio upendo ulionao mkubwa. Msanii Harmonize anampenda sana mama. Hebu mpe hata t-shirt bure ya mmoja hata bure.
Wewe una akili. Na kwa sababu kaleta tunzo kwenye nchi yetu, na kwa sababu kaleta tunzo kwenye nchi yetu, lazima tumpende hata kama ulikuwa unamchukia, kwa sababu mtu kashaleta kitu cha, yani kitu cha busara kwenye nchi, kamchangamsha hadi mama. Hapo utampenda kwa muda wa masaa. Ikimalizika sherehe ya tunzo unamchukia.
Kwa ngoja. Kwa leo anaweza kupata hizo t-shirt. Anaweza kupata, lakini baada ya hapo
Baada ya hapo tukimaliza makelele ya tunzo, tukishasahau tunaendelea kuchukiana.
Kwa hiyo tutegemee sasa hivi Harmonize ana zawadi ya t-shirt kutoka kwa Doto Magari.
Ya mama ya mama Samia Suluhu Hassan. Mdogo wangu Harmonize, nakuletea piece tatu. Sawa mdogo wangu. Kwa sababu nimefurahi umeleta tunzo kwenye nchi yetu, umewakilisha nchi. Na baada hapo anakuja Rayvanny mdogo wangu. Sawa. Si unadhani unajua Rayvanny ndo anaenda kuchukua tunzo kubwa kushinda nyie wote. Na nimefurahi. Lakini nikishamaliza hapo mkataba mimi umeisha.
Na alivyo na roho nzuri kambebea pia na kijana wako Rayvanny, yani kaitoa Marekani kamwambia tu hebu subiri mdogo wangu nakuletea tuzo, na kamletea kweli, kamkaribisha nyumbani kwake, kampatia tuzo yake.
Wale lazima wapatane wote, bado wadogo, hawezi kuchukiana na wote ndo wanawakilisha nchi.